A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu, wapenzi wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika kipindi chetu. Leo tuna maswali machache sana ya kumwelekeza huyu binti anaitwa Katoto Kayesu. Leo tuna maswali machache sana ambayo tunamwelekeza huyu binti anaitwa Katoto Kayesu, ambapo yeye katika fikra zake na mtazamo wake na maono yake na kile alichokisomea anaonyesha kwamba katika Qur'ani Mungu katika sura 112 aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho, baada a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, aliposema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mungu hafanani na chochote. Mungu hafanani na chochote. Hauwezi kumfananisha Mungu na chochote. Shida aliyopata katika aya hii, akaonyesha kwamba kama Qur'ani inasema Mungu hafanani na chochote, lakini anaposoma katika kitabu cha Biblia, Mungu anaonekana katika Biblia, anasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa vipi Qur'ani aliyokuja nayo mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iseme Mungu hafanani na chochote, alafu kitabu anachokiamini yeye kinasema Mungu akasema tatumfanye mtu kwa mfano wetu? Sasa anaonyesha kwamba Qur'ani inapingana na Biblia kwa maandiko haya.
Mwanzo 1 mstari wa 26 inasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa sisi wanadamu tunaamini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe, japokuwa sio huu mwili, lakini tunaamini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe, sisi yule wa ndani. Lakini Qur'ani inakuja inasema Mungu hana mwana, hajazaa, hajazaliwa, wala hana kitu chochote ambacho anafanana naye. Yaani hana kitu chochote ambacho anafanana naye. Musa ametuambia kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini Qur'ani inakuja kupingana na habari za Musa kwamba Mungu hana kitu chochote anachofanana. Ina maana Musa aliongea habari ambazo sio za kweli. Tunaona Yesu Kristo alivyokuja, alikuja kuwahubiria Wayahudi ambao ndio wana wa Israeli wenyewe. Katika wale Wayahudi wapo ambao walizipokea zile habari za Kristo ndio wakajiita Wakristo. Wale waliozipokea zile habari za Kristo wakajiita Wakristo, lakini wale ambao hawakupokea zile habari za Kristo ndio Wayahudi mpaka leo wanajiita vile vile Wayahudi, ila wote ni wana Israeli. Wakristo na Mayahudi wote ni wana wa Israeli, ila wale waliozipokea habari za Kristo wakaitwa Wakristo, wale waliozikataa mpaka leo bado wanajiita Wayahudi. Lakini sasa cha kushangaza, Qur'ani 5 mstari wa 51 unakuja unasema msichangamane na Wayahudi na Wakristo. Inawakataza nyinyi kuwa na urafiki na sisi Wakristo. Sasa kama huyu mtume ametumwa na huyu Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo, inakuwaje anawakataza nyinyi msiwe na urafiki na sisi, wakati sisi wote ni watoto wa baba mmoja? Kama kweli yeye ametumwa na Mungu mmoja, ina maana Mungu aliyemtuma Kristo Kuja kututengenezea urafiki na Wayahudi na sisi Wakristo. Naye yeye pia itakiwa awe miongoni mwa sisi wote kutufanya tukawa kitu hiki kimoja kama vile Yesu ambavyo alifanya. Kwa nini yeye aje aanze kuambia nyinyi msichangamane na Wayahudi na Makristo wakati sisi wote ni watoto wa baba mmoja? Sasa kama nyinyi anawakataza, huyu mtume ametumwa na nani? Mbona anapinga habari za Musa? Mbona anawaambia nyinyi msiwe na urafiki na sisi? Katumwa na Mungu yupi ambaye hatupendi sisi Wakristo mpaka anawakataza msichangamane na sisi? Katumwa na Mungu gani? Ni huyu huyu Mungu ambaye amemtuma Yesu Kristo kwa Wayahudi? Ni huyu huyu Mungu kweli? Jamani, unajua sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho kweli imeachiwa. Swala la kuamua kuifuata kweli ni uamuzi wako mwenyewe. Hakuna kipindi kingine ambacho utasubiri utaisikia kweli kama kipindi hiki. Kwa hiyo unavyoona unaisikia kweli na umeielewa, hapo hapo chukua maamuzi my friend. Chukua maamuzi. Kama kweli Muhammad ni mtume wa mwisho, alitakiwa awe sambamba na mitume ambao wamepita. Kwa kama yeye ni mtume wa mwisho na amekuja kupinga habari za mitume ambao wamepita, lazima tujiulize ni mtume ambaye ametumwa na Mungu yupi? Kama ni mtume ambaye amekuja kupinga habari za Musa, ambaye ndo alikuwa mtume wa kwanza, ndo aliyeandika Torati.
Lahu kufuwan ahad, Mungu hafanani na chochote. Sasa kama Biblia inasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, Qur'ani inasema Mungu hafanani na chochote, imekuwaje? Na mimi nataka nimpe homework kabla sijamjibu hili swali. Hii mada nataka aisikilize, alafu kuna maswali yanijibu, alafu mimi nitamrekebisha kile alichokuwa na mashaka nacho. Lakini nataka nipime uwezo wa elimu yake. Kama Qur'ani inasema Mungu hafananishwi na kitu chochote, Biblia nayo tuiulize Bible inakubali maneno haya kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote? Inakubali maneno haya kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote? Yaani Mungu hafanani na chochote. Je, Biblia inakubali maneno haya? Na kama inakubali haya maneno, anatuelezaje huyu kabinti ka Yesu kwa maneno yaliyopo katika Biblia? Yeye atatuelezaje? Tusome kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, tuanze mstari wa 9, tusome mstari wa 9 kuanzia aya ya 14. Katoto isikilize hii, mimi nakupa homework leo. Nataka nikupe homework. Alafu ukishaona homework ninayokupa, ukishatoa majawabu, nitakufundisha Mwanzo 1:26 nini maana ya maneno yale. Lakini nataka wewe kwanza nijue unauelewa wowote katika hilo? Unaweza ukasema chochote katika hilo? Sisi tunasimama na Qur'an. Walam yakul lahu kufuwan ahadun, Mungu hafananishwi na chochote. Tusome 9:14 Kutoka. Andiko linasema, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili mpate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Katoto sikiliza hiyo. Mimi ndo profesa wa hivi vitu. Nimekaa chini nimesoma sana. Sijakurupuka kuwa Muislamu. Nimefanya utafiti mkubwa sana. Na mimi nimekuwa Uislamu kwa sababu ya kuusoma Uislamu. Kwa hiyo ninapoangalia aya katika Qur'ani hainipi mashaka, kwa sababu Mungu aliyeteremsha Qur'ani ni Mungu wa kweli.
Qur'ani iliyoteremshwa ni kitabu cha kweli, aliyepewa utume Muhammad ni mtume wa kweli. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo. Kwa hiyo dili katika Qur'ani sura 112 aya ya kwanza mpaka ya 4 uliyoisoma. Lakini aya ambayo umestiki wewe, walam yakul lahu kufuwan ahadun, Mungu hafanani na chochote. Chochote kile. Rudi katika kitabu cha Biblia Kutoka 9:14. Rudi katika kitabu cha Biblia 9:14 Kutoka. Andiko linasema, narudia tena, fungua akili yako. Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako, Mungu anasema na Musa, na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili mpate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni kote. Tafsiri hiyo. We bado mchanga sana sana, lakini mimi nashukuru kwa sababu unataka kujifunza. Tafsiri hiyo aya, Mungu anasema duniani hakuna anayefanana na yeye hata mmoja, mfano wa yeye duniani hakuna. Na wewe umenipa aya, Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa maana mwanadamu atakuwa kafanana na Mungu kwa uelewa wako. Sasa na hii Mungu anasema hakuna yoyote ulimwenguni anayefanana na mimi, hakuna. Kaa chini tukufundishe, si ndo wasomi wa hivi vitabu. Lakini tukiachana na hilo, ni kuongeza jengine katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 18. Naomba tufungue 40 mstari wa 18, kitabu cha Isaya 40 mstari wa 18. Naomba tufungue tusome kwa pamoja ili tuende sawa sawa. Mungu anasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Biblia hiyo, Isaya 40:18. Mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mungu mwenyewe anauliza kwenye Biblia. Ya pili nakupa hiyo, kukuonyesha mi dokta wa hivi vitu, kukuonyesha kwamba mimi haya mambo ya dini ndo mambo yangu. Nikuongeze andiko la mwisho alafu nikupe kazi. Ukisoma Isaya 40:25, 40:25, kitabu cha Isaya 40:25, kitabu cha Isaya, nataka usome uangalie namna kitabu cha Isaya nacho kinasemaje katika 40 mstari wa 25. Kuna vitu unaweza ukajifunza. 40:25 inasema hivi, katoto ka Yesu, inasema hivi: mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Ni Qur'ani hiyo 112:4 ndo nakwenda katika Biblia. Kama inavyosema Qur'ani hafanani, Biblia nayo inauliza mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa nawe, asema yeye aliye mtakatifu. Toto, kaa chini usome bwana. Tusome kitabu cha Isaya kwa kumalizia, 46 mstari wa 25. 46 mstari wa 25. 46, hapana, tusome 46:5. Andiko linasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kulilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Katoto, Biblia inauliza maneno kama hayo. Tamfananisha na nani ili afanane naye Mungu? Hakuna. Walam yakul lahu kufuwan ahadu. Mungu hafanani na chochote. Mungu hafanani na chochote.
Lakini nikukubalie wewe kwamba wewe unasema mmeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 9, Yakobo 3 mstari wa 9 inafungwa hivi katoto. Yakobo 3 mstari wa 9. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Nasikia Biblia hiyo? Twawalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema hivyo katoto. Mimi nakupa homework, tafsiri haya maandiko. Yaweke wazi haya maandiko. Hembu yavavadue haya maandiko ni kuone kama we msomi. Mwanzo 1:26 umesema tu Mungu kasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, hujaielewa. Ukasema Qur'ani Mungu hafanani na chochote, nikakupa aya katika Biblia Mungu naye hafananishwi na chochote. Lakini nikakupa aya katika Yakobo, waliofanywa kwa mlani kwa mfano wa Mungu wamelaniwa. Nini unajifunza? Pitia maandiko ya nikuone kama wewe unajua maandiko, alafu mimi nitakufundisha. Lakini Mwanzo 1:26 ambayo unaisema wewe, nitakuja kukufanulia baada ya wewe kutoa majawabu ya mambo niliyokuambia. Kuna maneno yapo mengi sana ambayo yaliyojificha. Kwa mfano ukisoma Mwanzo 1:26, ukisoma Biblia hii ya Kiarabu, unapokuja katika Mwanzo 1:26 ukasoma Biblia ya Kiarabu inasema maneno yafuatayo: thumma qala Allahu, kisha akasema Mwenyezi Mungu, linasna'il insanu ala suratina, na tumtengeneze mwanadamu kwa sura yetu, kamithalina. Kamithalina, kuna kaf tashbih. Nakupa vitu vizito, sio kama utavielewa. Kuna hii kafu hapa imeingia ambayo ni tashbih. Kuna tashbih, wajihu tashbih na mushabbahu bihi. Kuna kilichofananishwa, aliyefananishwa. Nini kilichofananishwa? Darasa kubwa sana, huwezi kulielewa. Turudi kwenye darasa lako la Biblia. Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nimekwambia hiyo nitakuja kukufafanulia baada ya wewe kujibu hizi hoja ninazokwambia, ni kuone kiwango chako cha elimu kwamba naongea na mtu wa namna gani. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kuna vitu vimeingia ndani hapo. Ukisoma Biblia ya Kiarabu kuna kafu, lakini vile vile kuna vitu vinaitwa mushakalatun. Vinaitwa mushakalatun. Maana yake nini? Ayudhkara shay'un, ni kutaja kitu bilafdhin ghairihi, kwa tamko lisilokuwa hilo au kwa tamko jengine, liukuihi fi subhatihi, ili kulipeleka katika jambo linaloambatana nalo liwe rahisi kwa uelewa. Balagha hiyo jamani. Unaposikia gari nyeupe, wewe unatazama bodi kwamba gari ile nyeupe, hizo balagha ile gari, manake unaambiwa siti ndani zipo. Ndo neno mushakalatun, an yudhkara shay'un bilafdhi ghairihi. Takuja kukufundisha, simama hapo kwanza. Nataka uyajibu haya niliyokuuliza. Nataka haya uyajibu kwanza. Qur'ani 112:1-4, walam yakul lahu kufuwan ahadu. Kutoka 9:14, Mungu hafanani. Isaya 40:18, Mungu hafanani. Isaya 40:25, Mungu hafanani. Isaya 46:5, Mungu hafanani kama Qur'ani. Yakobo 3:9, wamelaniwa wale waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Nipe majawabu katoto ka Yesu. Hizi aya 6 nilizokupa, embu sasa zivavadue, kaumbwaje kwa mfano? Mbona huko anasema hafanani? Alafu mimi nitakuja kukupa majawabu, kukufundisha nini katoto, nini we binti, kilichokusudiwa hapo. Sisi ndo wataalamu wa ya mambo, sisi Waislamu ndio wataalamu wa vitabu vya Mungu. Hakuna mtaalamu yoyote duniani wa vitabu vya Mungu zaidi ya Uislamu. Si tumekaa, tumesoma na tumeangalia Qur'ani, tumeangalia Biblia, kuna vitu ndani yake vinafichwa, unatakiwa ufumbue kama fumbo ili uweze kuelewa. Njoo tukusomeshe. Kwa hiyo mimi nakupa homework, kaifanyie kazi, alafu ukirudi inshallah nitakupa majawabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.